Alipougusa mlango wa geti alipigwa na shoti kali sana, kitu ambacho hakijawahi kutokea hata siku moja. Akajiuliza, naota nini? Mbona kama nimeungua? Hebu ngoja niguse tena. Aliposhika kwa mara ya pili alipigwa na shoti vile vile. Hapo ndo alipozidi kuchanganyikiwa. Alijiuliza, hapa kuna nini leo? Mbona nikigusa naungua? Hii sio hali ya kawaida kabisa. Ngoja nijaribu mara ya mwisho. Kabla hajaligusa ile geti alisikia sauti, usiuguse huo mlango. Akamuuliza, wewe ni nani? Mwanamke alisisitiza, usiuguse huo mlango. Dada akasema, hapa ni kwa mume wangu mtarajiwa, wewe kama nani? Akasema, ujiulizi kwa nini ulipougusa huo mlango umepigwa shoti? Dada anajiuliza hapati jibu, anamwambia kweli nimepigwa shoti. Yule mwanamke akamwambia, una bahati sana, kilichokusaidia ni hiyo bangili uliyoivaa mkononi. Binti akasema, bangili? Alimjibu ndiyo. Dada akasema, hii nilipewa zawadi na kaka yangu na hii ni bangili ya kawaida tu. Mwanamke akamwambia, mume wako mtarajiwa hana nia nzuri na wewe, anataka kukutoa kafara. Alipomaliza kuyasema hayo, mwanamke yule aliondoka. Dada aliogopa sana, huku akibaki na maswali mengi kichwani. Huyu ndo mume wake mtarajiwa, na muda huo alikuwa anaongea na simu akisema swala hili lilikuwa asilimia 90 sasa. Muda sio mrefu naenda kukamilisha zoezi zima la kutoa kafara.
Vanillah wa Boko.
We vipi? Mbona uko nje wakati nikwambia ukifika ingia ndani na geti niliacha wazi? Dada akasema nimefika lakini nimeingia kwenye siku zangu ghafla, naomba niende nyumbani mara moja. Jamaa akasema nyumbani kote kwa nini? We njoo ndani, mimi nitakufuatia hizo pedi. Dada akasema hapana, wewe usijali, hapa nimeshachafuka, kwa hiyo nahitaji kubadilisha na nguo, kwa hiyo ngoja niondoke nitarudi. Jamaa akasema unaenda wapi? Afu mbona kama una wasiwasi wewe? Dada akasema we mnataka mkanile daku sio? Ya, anaondoka. Shit, nimemkosa. Anarudi ndani kwa hasira, ghafla anasikia sauti nyuma yake. Aligeuka, aliyemuona ni mmoja kati ya wanachama wenzake. Alimwambia umebakiza muda mchache sana, mpaka sasa huyo binti huwezi kumpata, na pale alipo ana ulinzi mkubwa sana. Ndiyo maana alipolishika geti hakuweza kudondoka, na chanzo cha wewe kufeli ni kaka yake, yeye ndo kampa kinga. Kwa hiyo kaka yake ndo karibu mpango wangu? Akamwambia ndio, hataki ufanikiwe, hataki ufikie malengo ya utajiri. Huyu mpuzi anijui, namfuata.
Vanillah wa Boko. Vanillah wa Boko.
Alifika mpaka nyumbani kwa shemeji yake. Shemeji hana habari, yupo tu anachezea simu yake. Jamaa alipofika hajauliza, akamkaba akamnyanyua. Akamwambia, we boya, dada yako ni mali yangu, sio mali yako tena, nishatoa mahali. Dada naye ndo anaingia muda huo. Alipotazama mbele anamuona jamaa kashafika na yuko kwenye mzozo na kaka yake. Jamaa anamwashia moto kinyama bwana shemeji. Dada anasema kumbe huyu ni shetani, ananifuata mpaka nyumbani. Kaka mtu akasema hebu niachie kwanza. Sawa, nilikubali wewe ndio uje kuwa mume halali wa dada yangu, lakini siwezi kukubali wewe umuue dada yangu. Haraka yako ya mafanikio isiwe kilio katika familia yangu. Dada mtu alifika akamwambia, naomba utoke nyumbani kwetu. Wewe ni mnyama, unataka kuniua mimi? Unataka kunitoa kafara? Ningejua mapema nisingejisumbua kukutia katika moyo wangu. Naomba utoke hapa, toka.
Vanilla.
Mission ya mwamba ilifeli na dada alimshukuru sana kaka yake, yeye ndo chanzo cha kuwa hai mpaka sasa hivi. Kaka alimuinua mdogo wake akamwambia, wewe ndo zawadi pekee niliyoachiwa na wazazi wangu, nitakulinda kwa hali yoyote ile, nakupenda sana.
Vanillah wa Boko.
Niseme tu ulikuwa nami mwanzo hadi mwisho. Naitwa Jizo Mastori.